Makiba oye! Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kwa majina naitwa Consolata Mtui, nimetokea kitengo cha maliasili na uhifadhi wa mazingira. Mimi nami nimeungana na timu kwa kuiwakilisha ofisi yangu, nasi tunalo jambo la kuwaeleza wananchi juu ya tahadhari ya hizi mvua ambazo zimesemekana zitanyesha kuanzia mwezi huu wa 10 mpaka Januari. Sisi kama ofisi ya maliasili tunatumia nafasi hii kuwakumbusha wananchi na kuwahamasisha kuendelea kuotesha miti hichi kipindi cha mvua, kwani ni kipindi kizuri kuotesha miti, kwa sababu hiyo miti tutakapoiotesha itatusaidia kuhifadhi mazingira na pia itatusaidia hata kupunguza matatizo hasa nyakati hizi za mvua. Kwa mfano hata mvua hizi kubwa zinapokuwa na maji mengi, ile miti inatusaidia kupunguza ile kasi ya maji na pia inatusaidia kupunguza ule mmomonyoko wa udongo pale mvua zinapokuwa kubwa. Na pia inatusaidia hata kama upepo unakuwa ni mkali, ile miti inasaidia kupunguza ile kasi ya upepo ili isiweze kuleta madhara kwenye majengo yetu. Lakini bado tunalo la kuwatahadharisha wananchi wakati hizi mvua zitakapokuwa zikinyesha, kwa sababu tunaambiwa zitakuwa ni mvua kubwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba ardhi inaweza ikawa imejaa maji, imebeba maji, kwa hiyo kashindwa kustahimili uzito wa miti mikubwa. Kwa hiyo tunatahadharishwa wananchi, pindi mvua zitakapokuwa zinanyesha, tusipende kujificha chini ya miti au kuweka vyombo vya moto au vitu vingine vya muhimu chini ya miti, kwa sababu inawezekana hiyo miti inaweza ikadondoka kwa kushindwa kustahimili ile mizizi, labda inakuwa imeachia na mti unaweza ukadondoka, au hata matawi ya miti yanaweza yakadondoka yakaleta madhara. Kwa hiyo tujihadhari kwa hilo jambo, na pia hata kwenye nyumba zetu, miti ambayo tumeotesha karibu na nyumba, unaweza ukaona labda mti uko katika hatari ya kudondoka. Kwa hiyo ni vizuri ukachukua tahadhari, ukafata zile taratibu zinazotakiwa, ukapata kibali, ukauondoa huo mti ili siweze kudondokea nyumba na kuleta madhara yote hapo nyumbani. Yetu ni hayo, tunawapenda wananchi. Makiba oye!